Yangu mimi nilinunua shilingi 20,000. Ile 20,000 nililipwa kutokana na mshahara wangu. Ah, sawa sawa, haya nenda. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Walitaka kujiridhisha kwa nini wana maswali yao moja mbili tatu, nikawajibu tukaendelea.
Hivyo walithibitisha kwamba au kutoa rushwa.
Sikutoa rushwa. Na ndio maana nikathibitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa miongoni mwa wagombea 6 kati ya 43 walioomba kugombea Kigamboni.
Tayari walikwisha kuweka hadharani ya kwamba wamekushikilia kwa tuhuma hizo.
Ndio.
Ni jukumu gani sasa uliofanya kuhakikisha kwamba watu waliokutuhumu kwa jambo ambalo unasema ya kwamba ukulifanya wanasafisha jina lako?
No, No. Ukishakamatwa, ukishapata shtaka una haja ya kudai usafisho. Wamekuita, wamekuuliza tuna mashaka kuhusu swali hili, hili na hili. Umewajibu, majibu ni haya. Wameridhika na kuacha uondoke. Kwa hiyo waliniita, wakaniuliza wachotaka kujua kuhusu mimi, nikawajibu, wakaridhika, wakaniacha niendelee.
Lakini
Kwa hiyo ni sasa huku nje huku kama watu wameona hivyo rushwa ni sawa. Unajua kuna vitu viwili, kuna facts na kuna perception. Facts ni kwamba TAKUKURU wana mamlaka ya kumuita mtu yoyote, hata rais wa nchi. Kesho anamuita Mheshimiwa Rais, njoo kaa pale. Kuna hiki, hiki na hiki. Mheshimiwa Rais anasema jibu la hili ni hili, jibu la hili ni hili, jibu la hili ni hili. Wanafanya uchunguzi wao, wanaambia nenda. Ni sasa huku nje sasa ndo kesi inaanza sasa, rais kaitwa TAKUKURU. Lakini ni kitu sawa na ni wanatekeleza majukumu yao ya kisheria.
Itakumbukwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huo Dr. Emmanuel Nchimbi walionekana mara kadhaa wakiwaonya na kutoa onyo kali kwa wale watiania kutoanza kampeni mapema, lakini vile vile kujiepusha na mambo ama masuala ya kutoa ama kupokea rushwa wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Wewe kauli zao hizi au kuzisikia
Mimi sikujihusisha na rushwa.
Na kama ukuzisikia manake au kuzitilia maanani na wala
Sikujihusisha na rushwa. Hapana. Haikuwa na kujihusisha na rushwa, na ndio maana sikukutwa na hatia. Sasa wewe TAKUKURU kukamata na rushwa, jina lako itarudi. Yaani chama ambacho kimehisi tu watu wana harufu ya rushwa haulikata. Sasa TAKUKURU akukute wewe umetoa rushwa, jina lako, hata jina lako itarudi katika majina haya. Kwa sababu moja kati ya sifa ya mtu kurudishwa jina lake alikuwa awe msafi.